Tunaposema maisha ya watumishi wa Mungu, Yuda alikuwa mtumishi wa nani? Alikuwa mtumishi wa nani? Watumishi wa Mungu wengi wamegeuka kuwa kama wafanyabiashara kanisani kwa sababu ya tamaa ya pesa. Ni wakati wa kuwaombea, sio wakati wa kuwasema, ni wakati wa kuwaombea. Bwana awasaidie. Amen. Lakini jambo lingine tunataka tuombee maisha na uchumi wa Wakristo wote, na hasa sisi tulioko mahali hapa. Tujiombee. Leo yako maombezi mengi zaidi ya 30. Haya tuanze leo siku ya leo. Mwambie Bwana uchumi wako. Mweleze Bwana maisha yako yakoje, na Bwana atasimama pamoja nawe na Bwana atakupigania. Bwana asifiwe sana. Hayo ni maombi mawili. Mengine lile la kwanza naanza nalo, muombe Mungu akusaidie watambue wanafiki. Na wewe kama ni mnafiki si ubadilike. Sema na jirani, wewe mbona ubadiliki? Mwambie mbona ubadiliki wewe? Mbona ubadiliki wewe? Sura yako hiyo. Mbona ubadiliki? Wakihubiri unajirekebisha tu kwenye kiti. Kama anataka kunitaja mimi pale. Utasababisha tukose sehemu ya kuhubiri kwa sababu ya tabia zako. Kwa hiyo inabidi tu tukupasue hivyo hivyo mazima. Maana hamna namna. Hamna namna, tutahubiri wapi? Biblia yote ndio hii hapa. Inataka watu wawe watu waaminifu, si ndio? Sasa wewe ni nafiki tu, kwenye kwaya mnafiki, kwenye wapi mnafiki, humo kila sehemu unavuruga tu. No, tubadilike, si ndio? Badilika hiyo tabia. Kama unajua iko tabia mbaya, leo badilika, badilika, badilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Badilika. Kwani inashindikana Bwana? Haya mambo yanawezekana. Kwa sababu hatujibadilishi, tunabadilishwa na yule tuliyemkabidhi maisha yetu. Haleluya. Tukikubali atuongoze, yeye anatubadilisha. Kubali akuongoza, atakubadilisha. Hata kama ni mnafiki, fanya mazoezi ya kuacha unafiki. Tabia ya unafiki inasababishwa na uongo. Mtu anayesema uongo sana ni mnafiki. Yaani uhitaji kuhangaika kujua mnafiki. Mtu akikudanganya mara mbili mara tatu, yule ni bonge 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 la mnafiki. Yaani ni hiyo tu. Kisha jua amekudanganya ya kwanza umevumilia, ya pili umevumilia, ya tatu rafiki yule. Mwombe tu Bwana msaidie huyu mtu. Maana wewe ni muweza wetu na kubadilisha maisha ya watu. Amen. Amen. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.